Nafasi ya Harmonize unaiona wapi sasa kwenye Bongo Flava sasa hivi?
Unaiona
Harmonize ni msanii mzuri na ana nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi kimataifa. Ngoma yake ya Single Again the best imeenda international, lakini Lukuga ni komesha. Diamond Platnumz ni komesha ya kila kitu katika mziki wa Bongo Flava hapa. Yule ndo jasiri mfungua njia Ruge Mutahaba.
Kwa Alikiba uko tayari kufanya naye collab?
Alikiba kwa kweli sioni kama mziki wangu na yeye vinaendana. Hii muziki yangu ya green gang gang green gang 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 na Alikiba haviendani. Haviendani.
Unaiona combination ya Diamond na Harmonize venye wamepatana sasa hivi inaweza ka speed up speed yetu international pengine?
Sioni. Sioni kama wanaweza waka ikasaidia, maana mimi siwaamini, simwamini zaidi Harmonize kama hiyo kupatana kwake na Diamond ni real au ni fake. So tutakapoona kazi ndo tutaona kama kweli hawa wanaenda mbele. Yeah.
Na bado mpaka leo hujawafunga kokote hivi wakiwa pamoja.
Si tangu pale walipotoka Ikulu unaona kila ni popo mbili za vuka mto. Zile bwana jamani, leo tulikuwa tuko na Inara Islamic, wauzaji wa tiles au tunasema malumalu za kila aina, za ukutani, za chini na kila sehemu. Kesi sijaifuta mpaka pale ambapo Harmonize atamaliza yale ambayo tulikubaliana.
Sawa, gharama zilifika kama kiasi gani ambazo wewe
Ni mamilioni ya fedha, kwa hiyo hakuna namna yote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu, na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa, umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa unakugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini mmeseto, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, ni hela zote zitatumika. Lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa tafsiri yako maisha huku mtaani atakuwa amesimama.
what if asipozilipa hizo gharama kwa sababu alikiri labda utairudisha kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi. Asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani?
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, Mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa wakati wa kutekeleza hili. Mzee Wambura IGP, mzee wangu, naomba uchukue maua yako. Hiyo ndo kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari hauangalii sura, unaangalia haki ya mtu ambaye kila haki ya mtu bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote. Alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza. Kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Baba Levo kumkandamiza Harmonize. Wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Baba Levo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo nilishambuliwa, sio yeye. Mimi ndo najua maumivu niliyoyapata. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz alikuwa analiangalia ili aone mwisho wake litakuwaje. Maamuzi aliniachia nifanye mimi mwenyewe, na maamuzi niliyofanya niliamua kumsamehe mdogo wangu Harmonize aweze kuendelea na maisha yake mengine, aendelee kufanya kazi zake na mimi niendelee kufanya shughuli zangu.
Sawa, wakati mnaondoka pale mnashikana mkono, Harmonize alisema kauli moja, tukutane kasino.
Yeah.
Ukacheka ukasema sitaki ili ukanipige tena. Ina maana ya kwamba tukutegemea hautaenda naye kwenye hizo maeneo kwa sababu utaogopa atakupiga ama?
Hapana, Harmonize mimi sioni kama anaweza kuwa kwenye kwa hili ambalo limetokea. Ni tangu mwanzo nilisema litakuwa ni funzo kwake. Kwa heka heka alizokutana nazo, wakaanza kuaga kama na jamaa naenda Uturuki. Jamani mama anaumwa, hizi heka heka tu zimemfanya amepata funzo kwamba hakuna haja ya wewe una hela na kwanza kugombana na watu. Uongo ndugu yangu. Ukiwa na hela unakula hela zako na kila kitu. Na Harmonize mimi sioni kama ni mtu mbaya. Haya yanatokea, ni ujana na ni maisha ya kawaida. So tuendelee na maisha mengine, tuachane na hivi vitu vingine. That.
Baba Levo, kwa nini umesema kwamba collab ya Harmonize sasa hivi haikufai? Yaani wewe sasa hivi unaangalia kimataifa.
Ngoma ya mwisho nimetoka kufanya na Diamond Platnumz Lukuga. Kwa kurudi kwa Harmonize ni kujirudisha nyuma. Natakiwa niende mbele, Davido, nani, Burna Boy, Justin Bieber. So kurudi tena huko nyuma.
Mitandao haisahau Baba Levo. That's to say hatutakuja kuona ukifanya collab na msanii wa kibongo.
Nitakuja kufanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi baada ya Diamond natakiwa nifanye kazi kwenye level nyingine baada ya Lukuga. Basi Lukuga ni international artist. So lazima niende kwenye international.
Wewe nafasi ya Harmonize unaiona wapi sasa kwenye Bongo Flava sasa hivi?
Unaiona?
Harmonize ni msanii mzuri na ana nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi kimataifa. Ngoma yake ya Single Again, the best, imeenda international, lakini Lukuga ni commercial. Diamond Platnumz ni commercial ya kila kitu katika mziki. Yes.
Habari zenu, kwa jina naitwa Harry Gonza. Mimi ni business associate wa Inara. Nashukuru kwa uwepo wenu hapa kwenye hii hafla kumintroduce Baba Levo kama brand ambassador wetu. Inara ni kampuni ambayo tunaingiza tiles kutoka India, lakini introduction zaidi nitaomba CEO pale aweze kufanya introduction. Tutatusamehe kwa sababu hajui Kiswahili, ataongea Kiingereza.
Yeah.
Bwana Manan, karibu.
Thank you everyone for coming.
Yes.
We are Inara Ceramics. We are into tiles and other building construction material, and we are collaborating with the best Baba Levo, and we will be working together. He is going to be a brand ambassador for our company, and we look forward to working with Mr. Baba Levo.
Yes. Thank you very much. Kwa wale ambao hamjaelewa bana, CEO anaongea ni anatema ung'eng'e, ni lugha tupu. So nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nina furaha kubwa kwa uwepo wenu kwa wingi huu, inaonyesha wazi kwamba bado tuko pamoja. Kuna siku nilikuwa nawaza, kuna siku labda naweza nikaita press conference nikakutana na maiki mbili tu au tatu, lakini mmekuwa mkijitokeza kwa wingi na lengo ni kusupport mambo ambayo nayafanya, kusupport juhudi zangu, kusupport harakati zangu pamoja na makampuni ambayo nafanya nao kazi. Tumekuwa tunafanya kazi kwa miaka mingi sana na waandishi wa habari, na muda wote nimekuwa nikiwashukuru kwa namna ambavyo mnayapeleka yale yaliyo mema kwa jamii kuhusiana na Baba Levo. Nasema asanteni sana. Lakini leo kilichotukusanya hapa, ameongea bosi wangu pamoja na CEO. Leo kwa mara nyingine nina furaha kujiunga na familia ya Inara Ceramic. Inara Ceramic ambao kiuhalisia wao kazi kubwa wanaoifanya ni kutengeneza tiles original. Tunarudia tena hapa ndo kwenye msisitizo, kutengeneza tiles original ambazo zitatumika katika nyumba zetu Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini nimekubali kufanya kazi na Inara? Kwanza nimeangalia katika makampuni yote yanayouza tiles hapa. Mimi nimejenga nyumba, lakini moja kati ya kitu ambacho kilinitesa zilikuwa ni tiles. Unaweka tiles leo, lakini baada ya miezi 6 au miezi 7, mwaka, tayari zile tiles zishapoteza mvuto, zishapoteza muonekano, wamepakapaka rangi tu pale juu. Watu wakitembea kwenye ofisi siku mbili tatu, unaona kabisa imejichora mstari wa miguu ya watu inavyopita. So hawa Inara Ceramic wao tiles zao ni original, na mimi Baba Levo leo natangaza hapa kwamba nitakuwa dhamana ya Inara Ceramic kuhusiana na tiles. Kama kuna mteja wetu yoyote atanunua tiles zetu alafu baada ya miezi 6 au mwaka zikaonesha dalili yoyote aidha ya kupauka au kuharibika, mimi Baba Levo namrudisha tena dukani ili aende akapate tiles zingine. Tuna uhakika na biashara ambayo tunaenda kuifanya. Watanzania wamekuwa wanapoteza mamilioni ya fedha kwa kufanya biashara au kununua tiles za watu ambao kiuhalisia sio genuine, sio tiles ngumu, sio tiles zenye muonekano mzuri. Sisi tuna tiles za kila aina. Narudia, tuna tiles kwa ajili ya bafuni. Kuna watu wanataka kwenda kuoga, wakiwa wanaoga wanatakiwa kuwa wanakanyaga chini kwenye tiles ambazo hazitelezi. Nadhani mnajua kama kuna watu wengi sana wamekuwa wanafariki kwa kuteleza chooni, kisha unapiga kisogo, anaonekana kama ametumiwa jini.
Lakini sio jini hilo linalomsababisha anguke, sio jini, ni tiles. Tiles ambazo zinateleza. So sisi tunazo tiles kwa ajili ya bafuni, tunazo tiles kwa ajili ya jikoni. Tunajua jikoni kuna heka heka nyingi, mafuta yanamwagika, sijui nini, nenda rudi, vyombo vinaanguka na kila kitu. Tunazo tiles ambazo zinaweza kuhimili mikiki mikiki yote kwa ajili ya jikoni. Lakini pia tunazo tiles kwa ajili ya chumbani, au sio bwana, sehemu ambapo tunalala, unalala usingizi kabla hujakanyaga kitanda chako, unakanyaga kwenye nini? Tunazo tiles ambazo ukikanyaga zinaufanya mguu uwe na ujiandae kwa ajili ya kwenda kwenye kitanda kulala. Sisi Inara Ceramic ambao duka letu kubwa au ofisi yetu kubwa iko Kariakoo, mtaa wa Sikukuu na Swahili na Kipata, mtaa wa Swahili na Kipata.
Swahili na Kipata.
Pale ukifika utakutana na kila aina ya tiles. Tunazo tiles kwa ajili ya ukutani, kwenye ukuta, kwenye kuta za nyumba zetu. Watu wengi wamekuwa wanahangaika nyumba kupaka rangi, kufanya nini, ambazo kwa muda mchache pia rangi zetu tumekuwa tunaziona zinashambuliwa na fungus, chumvi chumvi, and then baada ya hapo rangi inapoteza muonekano. This time around tunazo tiles ambazo unao uwezo wa kuziweka chumbani kwako, unao uwezo wa kuzibandika ukutani, kwenye ukuta wa bafu lako. Zina uwezo wa kuhimili maji, hata zimwagikiwe maji kwa kiasi gani, bado zina uwezo wa kuhimili hiyo mikiki mikiki. Sisi Inara Ceramic tunazo hizo tiles, na nimekuambia kama tutakupa tiles leo alafu baada ya mwaka zikawa zimepauka, zinaonekana hazina mvuto, njoo dukani kwetu tukupe zingine mpya. Sisi tuna uhakika tunachokifanya kwamba tiles tutakayokupa utakaa nao miaka 10 ikiwa na muonekano ule ule. Tunazo tiles kwa ajili ya kuta za nje. Sikilizeni hii, kuna kuta za ndani na kuna kuta za nje. Tunaona kwenye mahoteli makubwa kama hapa tunapofanyia press, kuta za nje unakuta nje wamebandika tiles. Sisi tunazo tiles za maua ya tofauti tofauti kwa ajili ya kuta za nje tu, nguzo, kwenye nguzo za nje zile tunazo tiles kwa ajili ya shughuli hiyo. Tunaomba Tanzania unganeni na sisi Inara Ceramic kwa ajili ya kuhakikisha mnapata kitu kilicho bora na kuepuka hasara ya kurudia rudia kujenga. Unajenga leo, baada ya miezi 6 mwaka unataka kujenga tena. Hapana, Inara Ceramic tutakupa kitu genuine, original kabisa, ambazo ni ngumu, na sisi tunatengeneza bidhaa zetu zote kutoka India, hatutengenezi kutoka China. Unajua Wachina wanashashambulia sana soko la hapa Tanzania, wanakuuzia tiles za kupakapaka rangi, mwisho wa siku baada mtu akitembea tu na moka yake siku mbili tayari ishatoboka. Sio sisi, sisi tunatengeneza kutoka India, na kupitia Inara Ceramic mtaniona nikiwa niko India, naenda kuona namna ambavyo wanatengeneza hizo tiles huko India. Naomba ndugu waandishi wa habari, pelekeni habari kwa Watanzania wote kwamba Inara Ceramic iliyopo Swahili na Kipata hapo Kariakoo inayo furaha kuambia kwamba muda wa kujenga kurudia rudia umefikia mwisho, na tunakupa tiles original. Wasanii wa Bongo Flava ambao wanajenga, tumeona kuna mwehu mmoja hapa alijenga gorofa lake tayari, mkienda pale mtaenda kushuhudia madhara ya kutumia vitu vya hovyo kwenye nyumba. Tayari vitu vishaanza kuharibika haribika. Ni kwa sababu gani? Anakurupuka, anachukua vitu vya bei rahisi vya hovyo hovyo, mwisho wa siku anapata hasara. Kwa gorofa lina miezi 3, lakini ukiliangalia ni kama lina miaka 40 kwa namna ambavyo limechoka kwa kutumia vitu fake fake. So hapa kwetu Inara Ceramic utakutana na vitu original kutoka India, na ninasisitiza tunauza vitu original, lakini tunauza kwa bei ambayo ina tunasema affordable, inahimilika kwa Watanzania. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, naomba mkawaambie Baba Levo kwa sasa yuko na Inara Ceramic kutoka India mpaka Tanzania. Sasa hivi mtaona mambo ya kuchi kuchi hotae kutoka hapa Tanzania mpaka India. Kwa kweli Mungu ni mwema jamani. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunao maduka yetu mikoa mbalimbali. Kwa mfano ukienda Mwanza, Nyerere Road, au sio bwana, Inara Ceramic tupo. Lakini ukifika Kawe hapa Dar es Salaam, achana na Kariakoo, njoo Kawe. Ukienda Kawe, Kawe Center pale, ulizia Inara Ceramic utapata tiles original. Lakini pia tunaweza kukufanyia delivery popote ulipo, popote ulipo Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania.
Uko Kigoma, uko Mbeya, uko Arusha, unahitaji kupata tiles kutoka Inara Ceramic Tiles Original, wewe tuambie, na watajieni namba za simu hapa. Naomba Watanzania wajue, naomba namba ya simu ile, na watajia namba ya simu ambayo utapiga popote ulipo utaletewa, hata kama unataka bewa 50 za tiles utaletewa kwa ajili ya ujenge gorofa lako na uwe na amani kwa kutumia tiles original. Nataka ni kiongozi anitafutie namba hapa, niwatajie hapa ndugu zangu wa Tanzania. Namba ya simu ni 0673 076 0673 90 09 20. Narudia tena. Naomba nirudie tena. Namba ni 0673 90 09 20, au unaweza kuitaja hivi 0673 900 920, 0673 900 920. Namba hiyo ukipiga popote ulipo Tanzania utaletewa bidhaa kutoka Inara Ceramic. Sisi tunauza tiles tu, hatuna biashara nyingine ambayo tunaifanya. Tunahakikisha Watanzania tunaokoa fedha zenu kwa kutumia tiles ambazo zinaendana na mazingira yetu ya Afrika. Naitwa Baba P kutoka Inara Ceramic, New Ambassador hapa. Mkataba uko wapi? Tusaini ili watu wasije wakaona kama tunaongea vitu, tunaongea maneno matupu.
Saini ndio huku sasa ili
Nashukuru sana ndugu yangu. Zid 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 zid. Ni malundo. Okay.
mtu wetu.
Hapa. Nice. Nyingine. Okay. Stand up. Huu ni muda wa kubadilishana hela na kipaji.
Hela
Hela na talent. Huu ndio muda wa kubadilishana hela na kipaji ambacho umepewa Mwenyezi Mungu. Tajiri analeta hela, mimi nampa kipaji nilicho nacho. Inara Ceramic, the best. Au sio bwana?
na huenda ndo mkataba wako umesaini, umevaa suti toka mwaka umeanza.
Usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Tuna sign, kuna kinatokana na biashara unafanya na nani. Nashukuru sana kiongozi. Naomba hii picha naitaka sana hii vijana wangu. Naelekea India sasa. Kuch Kuch Hota Hai. Which place India you bring me there? You put me there.
I'm going to take him to Bombay, to Mumbai.
Bombay. Mumbai, Bombay, Mumbai, Mumbai is Bombay.
Yes. Bombay, it used to be Bombay, now it's Mumbai.
Is the difference Mumbai and Bombay? Okay.
Yes.
Okay.
Going to take Baba Levo to Mumbai very soon.
Nitakuwa niko pale Mumbai, ndo Bombay, mtanijua. Au sio bwana? Ndo tena kukutana na kina Mithun Chakraborty, si Amitabh Bachchan. Hapo hapo India. I'm so happy kuwa familia ya Inara Ceramic. I'm so happy to be Yes.
We are happy to have you over. Welcome to our Inara Ceramic family.
Yes, I need to promise you something. I can introduce Inara Ceramic everywhere in this country. Yes, I know how to do.
Thank you very much.
I know my job very well. So I'm so happy to be your family, Inara Ceramic, and I'm so happy to go Bombay, India. Niko pale ni lugha tupu. Mtaniweza kwa lugha ni. So kama kuna yote ana swali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.